Moses Mtua ni mwalimu wa hisabati katika shule ya msingi ya Kanjuku, eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu. Ni mmoja wa walimu katika shule hii ambao wameajiriwa na BOM kusaidia idadi kubwa ya wanafunzi katika shule hii. Amesajiliwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Mtua mwenye umri wa miaka 27 na ambaye ana familia changa ya mtoto mvulana wa miaka 4 alihepa nyumbani hapa kwa kukosa kodi. Tulirejea naye kwake kutathmini hali ya mambo, na bado nyumba imefungwa wala hawezi kupata hata mavazi aliyoyaacha.
Mwezi wa pili sijawahi lipa. Hata mimi na hata naogopa mpaka landlord siwezi muona kwa sababu hata simu akipiga siwezi chukua sababu ananidai, na hata na vitu zinaweza fungiwa kwa nyumba ndani achukue auze na siwezi muuliza.
Wakati tulifika hapa majira ya saa 8 mchana, mmiliki wa vyumba hivi hakuwepo, ila alifika muda mfupi baadaye na kutupata tukiwa tunaangalia dirishani mwa chumba hiki kidogo. Anamdai Moses kodi ya miezi 4 inayokaribia shilingi 8,000.
Kutoka mwezi ya pili hajalipa nyumba, na sisi tunadaiwa nini bilo ya maji ya stima, na hatuna za kulipa, kwa maana tunangoja hiyo pesa ya wateja wetu.
Lakini masaibu ya Moses yanawakilisha mustakabali wa maelfu ya walimu wanaofunza katika shule za kibinafsi na wale wameajiriwa na bodi za shule. Wengi miongoni mwao ni wale waliomaliza masomo kati ya miaka 7 iliyopita na mwaka mmoja. Tangu janga la korona kutua nchini na uchumi kuathirika, hawajakuwa wakipewa malipo yoyote. Wanasema hali yao imezidi kudhoofika kila kuchao, kwamba kwa wale wanaoishi jijini Nairobi, gharama ya kila siku inawasukuma pabaya. Wangetaka kusafiri kuelekea mashambani, lakini hawawezi kutokana na marufuku iliyowekwa kuzuia maambukizi ya COVID-19. Baadhi yao wana familia na hawajui wafanye nini.
The honest is that the last pay that we have ever received was February. Thereafter, there is nothing.
Since hii mambo ya pandemic, mambo ya corona ianze, we've never been paid actually, and we are being restricted not to move away from Nairobi. We can't go to Ushago.
Shule zitaendelea kufungwa kwa zaidi ya kipindi cha miezi 3 ijayo, serikali inapokabiliana na maambukizi ya korona nchini. Lango kuu la shule hii ya msingi ya Kanjuku anapofunza Mwalimu Moses limesalia kufungwa, lakini hiyo ikiwa ni sawa tu na lango la kuingia nyumbani kwake. Haya yakiwa tu ni baadhi ya masaibu wanaopitia walimu wanaofunza katika shule za kibinafsi au wale wanaofunza katika shule za serikali kama hii bila ajira ya serikali. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, katika shule ya msingi ya Kanjuku, kaunti ya Kiambu.